Karibu mwanaspoti, mwana Steam TV ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kuzungumza michezo kwa kina kabisa. Kubwa zaidi ni maandalizi kuelekea Ligi Kuu NBC msimu mpya wa 2024 2025. Kila mmoja anaona maandalizi ya timu mbalimbali zikiwa zinajipanga na msimu ujao, lakini hapa tunakwenda kuiangaza Simba Sports Club kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika, na vyuma vinashuka chuma badala ya chuma, na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally amekuwa akizidi kutanabaisha kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports Club. Sipati picha msimu ujao itakuwaje? No Clatous Chama, no Saido Ntibazonkiza, no Luis Miquissone, no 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 na zingine nyingi ambazo unaweza ukasema, lakini mwisho kabisa malizia mzee wa tackling, no Inonga Baka. Lakini Simba wanaamini no problem. Leo hii katika Steam Sport tunaye Muniri Duma ambaye atatupitisha hatua kwa hatua katika usajili ambao unaendelea ndani ya Simba Sports Club, lakini maandalizi yake kiujumla, nini ambacho anakiona akiwa kama mtaalamu wa masuala ya soka, anaitazama vipi Simba Sports Club kwa kuondoka wachezaji wengi na kuingia wachezaji wengi wapya. Muniri Duma, niambie ndugu yangu.
Naam. Salama kabisa.
Naona katika tetesi 75% ambazo ulikuwa umewaambia Watanzania pamoja na wapenda michezo kuhusiana na Simba Sports Club tayari imekwisha kutimia, na kuna asilimia kama 10 hivi ambazo zinakwenda kutimia kabisa. Huenda zikawa 90% ya kile ambacho ulikuwa umewapa Watanzania, Simba wamekwenda kupita katika njia zile zile.
Mimi binafsi nilizungumza kwamba najua kwamba Simba amekamilisha usajili. Kwangu haikuwa tetesi kwa sababu asilimia kubwa nilikuwa nafahamu kwamba hawa wachezaji tayari ni wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya usajili wa msimu huu wa Simba, kila mchezaji unayesikia amehusishwa na Simba si ni tetesi, bali anakuwa moja kwa moja kasha saini mkataba na Simba Sports Club. Safari hii Simba amekuwa serious sana kwenye usajili. Nafikiri kuna vitu vingi sana wamejifunza. Kwa siku za karibuni walikuwa wakihusishwa na tetesi za wachezaji kadha wa kadha, lakini usajili ulikuwa unachelewa kufanyika. Unazungumzia Stephane Aziz Ki, walijivuta watani wao wakaenda kuwachukua. Yao Kouassi pia walihusishwa naye, lakini walichelewa kwenda kufanya usajili pia Yanga wakawachukua. Hata Pacome Zouzoua pia vile vile Simba walihusishwa, lakini baada ya kumkosa Pacome Zouzoua ndo wakaenda kumchukua Aubin Kramo. Lakini msimu huu wamekuwa tofauti. Kila mchezaji ambaye wamekuwa wanamhitaji hawamwagi jina hadharani, wao wanakwenda kumsajili. Utakaposikia unajua tayari Simba wamefanya usajili. Nafikiri msimu huu Simba wameamua kufanya kitu ambacho kwao ni bora.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohanikiza kwa kusema kuwa msimu huu Simba wamekwenda tofauti kabisa na misimu miwili nyuma ambapo walikuwa wakihusishwa na mchezaji lakini anakuwa kinyume chake. Na tukiangalia Chama ameondoka, lakini pale tumeona wamekuja wakina Debora, wamekuja pale wakina Aua.
Aua.
Tunaona maingizo haya mapya ambayo yamekuja, na tukiangalia performance zao za nyuma, je, tunadhani kuwa Simba inaweza ikapata gari moshi lile ambalo lilikuwa limewaka miaka mitatu iliyopita?
Kwangu mimi ni tofauti kidogo. Kutaka kuangalia Simba wa usajili waliofanya, asilimia kubwa ni vijana. Kuna kitu ambacho mashabiki wa Simba wanapaswa kukubaliana nacho, waweke akilini kwamba kuna muda vijana, kuna muda wanaweza wakaingia kwenye mfumo moja kwa moja na ikawa bora kwao, lakini kuna muda wanaweza wakachelewa kuingia kwenye mfumo, hasa ukiangalia timu wanayokwenda kucheza ni timu kubwa, timu kubwa barani Afrika na timu kubwa Tanzania pia, kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji vijana wengi ambao wanaweza kukusaidia kwa wakati husika, lakini kuna muda huwa wanachelewa kuingia kwenye mifumo. Kwa hiyo Simba kuna vitu viwili ambavyo wao wanatakiwa kukubaliana navyo. Kuna muda wachezaji wanaweza usajili wakifanya wachezaji wengi, kuna muda mfumo unachelewa kuingia kwa wachezaji. Kwa hiyo na maandalizi binafsi, mwezi mmoja hautoshi kwa kocha kuingiza kila kitu kwa wachezaji wake, wanahitaji muda. Wanaweza wakaanza taratibu kwenye msimu, wasianze kuwazodoa. Ukitaka kuangalia wachezaji ni wapya asilimia kubwa, Mwalimu na benchi lake la ufundi lote ni jipya. Kwa hiyo wanahitaji kwanza ustahimilivu na uvumilivu ili mwalimu aweze kufanya kile ambacho anaweza kufanya kwa wachezaji na wachezaji waweze kudeliver kile ambacho mwalimu anafikisha kwao.
Na tukiwaangalia Simba wanaelekea Cairo Misri kwa ajili ya kwenda kujipanga na msimu mpya. Pre-season wanaenda kufanya huko. Nini tofauti ya maandalizi ya pre-season ya msimu huu na pre-season za misimu miwili iliyopita?
Pre-season ya msimu huu iko tofauti na misimu miwili iliyopita kwa sababu msimu huu hawaendi kwa mafungu mafungu. Msimu huu timu inakwenda ikiwa imekamilika kuanzia benchi la ufundi, wachezaji asilimia kubwa wameshakamilisha usajili, wanakwenda kambini. Taarifa zilizopo ni kwamba wachezaji kama watano sita wanaweza wakachelewa kwenda kambini, lakini hawatochelewa kwa siku 3-4, kwa sababu wanakamilisha taratibu za safari kwao. Nafikiri Simba safari wako serious sana kwenye usajili. Hata bosi naona amerudi kwa njia tofauti. Kulikuwa kuna mpasuko ambao ulikuwa unaendelea chini kwa chini kati ya viongozi kwa viongozi, lakini nafikiri kwa siku mbili mfululizo amefanya vikao, kafanya vikao na wajumbe wa bodi na wajumbe wa ushauri, bodi ya ushauri, pia akafanya mazungumzo na wachezaji. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho viongozi wa Simba safari hii wamekwenda kubadilika. Kama tofauti, nafikiri wamekwenda kuzizika, wamekwenda kutengeneza kitu kimoja. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi hasa na usajili wa wachezaji ambao wamefanya, kama wachezaji ambao Simba wamewasajili wakaja na ile performance waliotoka nayo, naona Simba ikiwa kwenye kiwango bora sana, kwa sababu unazungumzia nafasi ya Chama inakwenda kuzibwa na Oua kutoka Ivory Coast, mchezaji bora wa msimu. Alikuwa na kiwango bora hasa alikotoka Stella Abidjan. Unazungumzia Debora, sawa, akatoka timu ambayo kwenye ligi ya Zambia ilikuwa nafasi ya 13, Mtondo FC, lakini haimaanishi kwamba yeye performance yake inaweza ikawa mbovu. Unaweza ukawa timu imeshuka daraja, lakini wewe binafsi karia yako ikawa bora sana. Wachezaji walioingia, unazungumzia Augustine Okejepha katika idara ya kiungo. Nafikiri Simba wameenda kuendelea kutibu maeneo ambayo yalikuwa tatizo msimu uliopita. Na msimu uliopita namba 6 kwao ilikuwa changamoto sana. Kulikuwa kuna muda anacheza Ngoma. Ngoma kiasilia si namba 6. Hata timu ambazo amekuwa akipita AS Vita, kapita Al Hilal ya Sudani, namba ambazo Ngoma anamudu ni kucheza namba 8 na namba 10. Kwa hiyo nafikiri Augustine Okejepha anakwenda kuziba tatizo ambalo lilikuwa linakabili Simba kwa muda mrefu. Maana tuliona toka ameondoka Tadeo Lwanga, wengine wamekuja wakijaribu, wakina Baba Kaisari, wakina Sawadogo, walikuwa wachezaji wa kujaribu hasa kwenye hiyo idara. Zimbwe Junior naye kaongezewa mtu ambaye anakwenda kumuongeza kitu. Nafikiri safari hii kwa almost misimu mitatu minne kazini kwa Zimbwe kulikuwa hakuna kazi, lakini safari hii wamemuongezea kazi Zimbwe Junior kwa sababu mchezaji aliyekuja ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye kucheza kwa kiwango kikubwa. Ni mmoja wa wachezaji ambao kwa kariba unamfananisha na Asante Kwasi. Asante Kwasi alikuwa na uwezo wa kupiga faulo na huyu Nouma ni hatari sana kwenye kupiga faulo, lakini sasa nafasi nayo kwenda na kwenda kushindana na Zimbwe Junior, ndiyo kapteni wa Simba kwa sasa, kwa sababu baada ya John Bocco kukaa pembeni, nafikiri anayeweza kwenda kupewa mikoba moja kwa moja kuwa kapteni wa timu, nafasi hiyo ipo kwa Shabalala. Nafikiri safari Simba amefanya maingizo ambayo yana
Na nafikiri Shabalala ndio anakwenda kuwa mchezaji mkongwe zaidi kwenye kikosi cha Simba.
mkongwe zaidi kwa sababu toka ameingia pale Simba ni muda mrefu, huu msimu wa 10 mfululizo hajaondoka, akifuatiwa na Mzamiru Yassin na Shomari Kapombe. Japo Shomari karia yake alianzia kwa asilimia kubwa Simba kisha akaondoka, lakini kwa wachezaji ambao ni wakongwe kwa muda mrefu wamecheza kwenye misimu mtawalia wa mfululizo, Mohamed Hussein Tshabalala akacheza kwa misimu mingi mfululizo na si kwa kukaa benchi, kacheza akiwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo nafikiri Simba msimu huu wachezaji waliowasajili wanakwenda kufanya kitu bora na maandalizi wanayokwenda kufanya, wanakwenda kufanya maandalizi yaliyokamilika. Nafikiri kwangu mimi hata kama ni maandalizi atakuwa muda mfupi, naona Simba wakienda kutengeneza kitu bora, lakini angalizo kwa mashabiki wa Simba Sports Club, timu inaweza ikarudi kutoka Misri ikawa haipo kwenye kiwango bora. Nafikiri wanapaswa sana kuwapa muda wachezaji, kwa sababu wachezaji wengi ni vijana na wengi ni wapya kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi kama wachezaji watapewa muda wa kuonesha kile walichonacho na mwalimu Akapewa muda, akaaminiwa kufanya kile ambacho yuko nacho, naamini Simba itakuwa bora sana, hasa kwa misimu kadhaa. Mimi binafsi siamini sana kuona Simba msimu huu ikibeba ubingwa, lakini naona Simba ya misimu mitatu minne mbele ikiwa inasumbua, kwa sababu wachezaji wengi ni vijana na wenye performance nzuri sana. Kwa hiyo kama itatokea Simba msimu huu atabeba ubingwa, kwangu mimi itakuwa ni surprise, lakini naiona Simba bora hasa misimu miwili ijayo, kwamba watakwenda kuwa tishio si Tanzania tu, wanakwenda kuwa tishio kuanzia Tanzania mpaka Afrika kwa ujumla.
Hapo kidogo inakwenda kutishia kidogo kwamba wanakwenda kuwa tishio sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Naam, kwa sababu wachezaji ambao wako nao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza misimu almost mpya.
Ni kutengeneza project endelevu.
Ya, kwa sababu wachezaji waliopo wana uwezo wa kucheza hata misimu 8 mfululizo wakiwa pamoja, kwa sababu unazungumzia wachezaji wenye miaka 22, wachezaji wa miaka 23 mpaka afike miaka 30 almost mchezaji anakuwa na miaka 8. Kwa hiyo kama wachezaji hawa Simba watawaamini, wakawa kwenye mfumo vizuri, wakakaa na mwalimu, wakamwamini mwalimu, kwa sababu hata walimu waliokuja Fadlu ni mmoja wa walimu ambao wao wanaamini sana kwenye soka la kasi, na wachezaji alionao ni wachezaji wenye nguvu, vijana bado wana nguvu still. Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba anakwenda kutengeneza sumu kali sana kama watafanikiwa kuwaamini hawa watu, wakafanya kile ambacho wanakiamini, wakawaachia majukumu benchi la ufundi. Kwangu mimi no doubt naona Simba ikiwa kwenye makali makubwa sana.
Hivi ndivyo Munilduma anavyohitimisha kusema kuwa Simba Sports Club kwa usajili waliofanya msimu huu ni usajili bora kwelikweli, ambapo wanataraji kwenda kusumbua Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini tu akatoa angalizo pale ambapo utulivu utakapopatikana kwa mashabiki, utulivu utakapopatikana benchi la ufundi, utulivu utakapopatikana kwa uongozi, basi huenda Simba Sports Club ikaja kuwa na project nzuri sana kwa misimu miwili mitatu ijayo. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV tukiwa tunakuletea maandalizi pamoja na usajili wa Simba Sports Club. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.